Imetokea huko nchini Uganda ambapo mganga yeye amejiua baada ya mke wake kuolewa na mwanaume mwingine.
Sasa huyu mganga ana wivu.
Mganga ana
au alishindwa kumdhibiti mkewe.
Yaani sasa Ehe, sasa hiyo imetokea huko nchini Uganda.
kwa hizo tiba zake.
Bwana huyu anaitwa Joseph Mwigo, ana umri wa miaka 38, anadaiwa kuwa na ugomvi na mke wake kabla ya kujizamisha kwenye bwawa la samaki la Ahmed Kambo umo siku ya Jumanne Januari 24.
Alijizamisha kwenye bwawa la samaki.
Hasira.
Ndio mauti ikamkuta.
Kwa mujibu wa ripoti ya vyombo vya habari nchini humo, mke wake Mwigo alikuwa ameolewa na mmoja wa wakazi katika kijiji cha jirani, jambo ambalo lilimfanya marehemu kunywa sumu mara ya kwanza. Kwa hiyo hii sio mara ya kwanza. Yaani mara ya kwanza alijaribu kunywa sumu na hisi labda watu walimuwahi wakamuokoa. Mara ya pili akaona labda uchungu umezidi.
Azidi kuwaona wana enjoy nini hivyo vile bado roho inazidi kumuuma
kwenye bwawa la samaki.
Ndo mapenzi yanamhangaisha kila mtu hadi mganga.
Sawa, lakini ngoja nimalizie. Kevin anasema polisi wanasema kwamba Bwana Mwigo alipata ulemavu wa macho mwaka mmoja uliopita na amekuwa akitishia, lakini pia amekuwa akijitishia kujitoa uhai. Kwa hiyo unafikiri hii sababu ya kupata ulemavu wa macho ndo sababu labda ya mke wake kumkimbia? Lakini wanasema yani kulikuwa kuna migogoro
kabla hajapata upofu au baada ya kupata upofu sasa.
Haijaelezwa sasa.
Inawezekana kuna vitu vingi wakati mwingine hii migogoro bwana kimapenzi, tunasema mapenzi hayana fundi eh? Kwamba kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikatokea ukavishangaa sana kwamba kwa nini kimetokea hichi na kwa nini watu wameachana kwa sababu hii na hii.